Cha 2 Samuel chapter 21 verses 1. Kulikuwa na njaa siku za Daudi, kulikuwa na njaa siku za Daudi muda wa miaka 3, mwaka kwa mwaka. Kila mtu aseme mwaka kwa mwaka. Wakati utaona kitu kinajirudia kila mwaka maishani mwako, kinajirudia. Kama ni masisi mwaka kwa mwaka, lazima pale mtu atafute uso wa Bwana. Kama ni kulala hospitali mwaka kwa mwaka, kuna mtu analazwa hospitali. Maandiko yanasema kukawa na njaa siku za Daudi miaka 3. Alafu hapo mbele anasema mwaka kwa mwaka. Naye Daudi akatafuta uso wa Bwana. Kila mtu aseme naye Daudi akatafuta uso wa Bwana. Kwa nini Daudi alitafuta uso wa Bwana? Alipoona njaa inajirudia mwaka kwa mwaka. Most of the time mwaka uko na season mbili. Season mbili za mvua. Season ya April na season ya kuanzia Oktoba. Lakini Daudi alipotazama aliona mwaka kwa mwaka hakuna season inanyesha hata moja. Na maandiko inasema ya kwamba alipoangalia akaona kitu inajirudia. Hakuna kitu kibaya kama kitu inajirudia. Hata ndoto ikijirudia, bora tu ikuwe unatoka kwa nyumba ya mawe unaenda kwa nyumba ya mabati, uone hiyo kitu inajirudia. Don't take it for granted. Kanisa la Yesu Kristo, Daudi alipoona mwaka kwa mwaka ilibidi achukue hatua. Geukia aliye karibu naye mwambie nachukua hatua kwa ajili ya vitu zinaofanyika katika anga. Kuna mtu aliniambia, Pastor, mimi naandikangwa na mwaka wa 3 ukifika nikiwa kwa hiyo kampuni ninafutwa. Imejirudia kwa makampuni matatu, nimefanya miaka 3 3 3 nikifutwa. Kamwambia hey, kuna kitu umewekewa kwa anga ukaambiwa hautavuka hapo. You have to break that thing. Tell your neighbor, my neighbor, you have to break that thing. Inua mkono, sema kwa nguvu na mamlaka ya damu ya Yesu, chochote kibaya kinaojirudia maishani mwangu, kwa neema ya Mungu, kwa damu ya Yesu ninakisimamisha. Sema nakataa njaa ya mwaka kwa mwaka, kataa madeni ya mwaka kwa mwaka, kataa kifo cha mwaka kwa mwaka, kataa magonjwa ya mwaka kwa mwaka. Inua mkono, sema Baba, kwa jina la Yesu nachukua mamlaka, nguvu zilizo ndani ya Yesu, nakataa chochote kinaojirudia maishani mwangu cha kunitesa, cha kunihangaisha, cha kuniyumbayumbisha. Nakataa kwa jina la Yesu. Kataa kwa jina la Yesu. Kataa katika jina la Yesu. Kataa in the name of Jesus. Twakataa in Jesus' mighty name we pray. Somebody shout hallelujah. Praise the name of the Lord. Kanisa la Yesu Kristo, nataka uone kitu ilijirudia kwa nyumba ya Abrahamu. Abrahamu miakani mwake alioa mwanamke anaitwa Sara, akawa ni tasa. Maandiko inasema wakiwa na Sara mke wake, njaa ikaingia. Sema yes. Na jambo la tatu inaojirudia kwa Abrahamu, kitu ambacho si cha kawaida, kitu ambacho ukitazama na macho lazima uangalie uone hapa kuna shida. Mke wake alichukuliwa na mtu mwingine, na hiyo kitu ikajirudia kwa mtoto wa Ibrahimu anaitwa Isaka. Maandiko inasema Isaka Na mke wa Isaka akachukuliwa pia na mtu mwingine, ikajirudia vile kwa baba yake imefanyika. Mambo matatu yaliyofanyika kwa Ibrahimu yakafanyika kwa Isaka, mambo yanayojirudia generationally. Maandiko inasema naye Isaka akazaa akaoa. Naye Isaka alipozaa watoto wawili, akazaa watoto baada ya kuombea mke wake akiwa tasa, akazaa mtoto anaitwa Esau na mwingine anaitwa Jacob. Jacob, maana Mungu alitembea na laini ya Jacob. Jacob akaoa msichana aliyependa sana anaitwa Rachel, akawa tasa. Akawa kanisa la Yesu Kristo. Shika maneno haya na uyaelewe. Alipompenda sana baba yake akataa na yeye akampa Lea. Amekatazwa, ameenda na mtu mwingine ama hajaenda? Kuna vitu zinajirudia. Daudi alipoona mwaka, kila mtu aseme mwaka kwa mwaka. Inua mkono sema laana, kisirani, mateso yanayojirudia mwaka kwa mwaka. Sijui kama unajua Gikomba inachomekaga kila mwaka. Sijui kama unaweza nipea kitu kingine inafanyika Kenya kila mwaka. Mwaka inajirudia mwaka kwa mwaka vitu zinafanyika. Hebu tuwazana na Kenya. Nataka ufuate kwa laini yako, maana Kenya hutaiweza. Ulipata hapa utaiacha hapa. Mimi nataka uangalie kwako. Geukia mtu mwambie jirani, Bwana anataka uangalie laini yako. Ile unaweza ikomboa, ile unaweza kata hiyo laana. Inua mkono sema, Baba, nipe neema nikate hiyo laana. Break that generation curses. Tunakataa. Inua mkono sema, Baba, kwa jina la Yesu, mambo yanayojirudia mwaka kwa mwaka kwa generation yetu, kwa ukoo wa damu yetu, na yakataa, yawe ni mambo ya laana, yawe ni mambo ya magonjwa, iwe ni kifo cha mapema, kataa. Now we break every yoke. Tunasimama kwa hii madhabahu kuharibu kila laana inayojirudia kwa ukoo wenu kwa jina la Yesu. Hiyo laana katika, hiyo kisirani katike, iachilie maisha yako, iachilie mama kata reketekete rikantalabasata rakata, kwa jina la Yesu tunatangaza sasa. Endelea kumwomba Bwana, hiyo jambo inayojirudia iseme mbele za Bwana, ikatae mbele za Bwana, inyamazishe mbele za Bwana, izime kwa damu ya Yesu. Rababababa reketekete rimasakata shakata lebasi reketekete. Tunakamata kila anga, kila ufalme wa giza kwa jina la Yesu. Tunakamata, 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 kamata reketekete rikantalaba reketeka shantelemaka teketekete rekata ramazete rikanteleba talabazete rikatalaba. In Jesus' mighty name we pray. Somebody say amen. In Jesus' mighty name we pray. In Jesus' powerful name we pray. Tunaweza keti. Geukia aliye karibu na mwambie jirani, kuanzia leo hiyo jambo haina uwezo wa kujirudia kila mwaka. Sema mwaka kwa mwaka, nimekataa hayo mambo hayatajirudia. Somebody say amen. Kuna vitu sijajirudia maishani mwa watu, unakuta mwaka kwa mwaka anaoa bibi anaenda mwaka kwa mwaka, sema bibi aende kwao mwaka kwa mwaka, lazima a visit one of the hospital na akuwe admitted mwaka kwa mwaka. Unakuta ni vitu zimewekwa pale na adui until umtafute uso wa Bwana. Daudi alipoona mwaka kwa mwaka, Kulikuwa na njaa siku za Daudi muda wa miaka 3 mwaka kwa mwaka, naye Daudi akautafuta uso wa Bwana. Geukia mtu mwambie, tafuta uso wa Bwana. Ukitafuta uso wa Bwana, kuna vitu zitaondoka maishani mwako ambazo unazionanga kama parts of your life. They are not part of your life. Tell your neighbor, some of the problem are not part of your life. Somebody say amen. Somebody shout hallelujah. Kuna vitu zitajirudia. Unanunua TV inaibiwa, unanunua ingine inaibiwa, unanunua ingine inaibiwa. Unakuta ni kitu inajirudia, kitu ambacho itajirudia. Hujawahi ona mwanaume ananunua gari mpya, anaingia naye kwa barabara. Saa ile license, not license, insurance inaisha. Insurance iliisha jana usiku saa 6. Asubuhi anaamuka kuingia kwa barabara hivi anagongwa. It is not for coincidence. No, si jambo la kawaida. Mbona jana hukugongwa wakati license iko, wakati insurance iko? Kwa nini hukugongwa jana wakati uko na license? Good. Tulisema hii wiki tunafunga na tunaomba. Hata kama ni one day. Tulisema hata kama ni one day. Geukia mtu mwangalie macho, mwambie hata kama ni one day. Hata kama hutaki lazima uombe. Praying and fasting. Sema amen. Maana tunaendelea kujifunza kutafuta uso wa Bwana. Kanisa la Yesu Kristo lazima tutafute uso wa Bwana. Amen. Na nasikia kunguza hiyo leo, uso wa Bwana leo na Thursday, alafu Sunday asubuhi Bible study, kitambo mhubiri akuje saa 5 ningusie ngusie jambo moja ambao tulianza nayo katika hiyo genealogy ya Yesu. Ndio unaona Sunday najaribu kurudi pale genealogy ili nikumbushe watu tulianza wapi January. Maana nikienda kumalizia lazima hasa nikuconnect uanze kuona vitu. Amen. Lakini leo nataka tuangalie kutafuta uso wa Bwana na tuanzie pale Zaburi. Zaburi inasema namna gani? Oh, leo tumefanikiwa kununua speaker. Hapa nasikia kuna sauti mingi kabisa. Sunday, dhabihu yote iliyotolewa Sunday imetuwezesha kununua hii speaker. The speaker is very powerful. Ile imeleta shida maana nimeachwa mifuko mitupu, maana sadaka yote nimeamua iende pale. Kuna aibu niliona mahali nikakasirika. Sijui kama ushaenda kwa jirani ukaona aibu fulani ukakasirika. Hiyo imenikasirisha ikanifanya, wapendwa, hakuna kitu kibaya kama aibu zingine. Geukia mtu mwambie aibu zingine. Unajua kuna aibu mbaya. Saa ile unaweka tu maji inafanya pa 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 pa, unaweka unga, gasi inaisha. Hiyo si kawaida. Hiyo ugali yote inakuwa ya kutupwa. Geukia mtu mwambie hiyo si kawaida. Hiyo si kawaida. Kuna mapepo lazima tuyanyamazishe whether they like it or not. Kama hiyo ya gasi kuisha wakati umemwaga unga. Ingeisha kama maji haijachemuka, at least isikuharibie unga. Maana hapa imekuharibia maji, imekuharibia ile gasi ilikuwa imebaki, imekuharibia unga, imekuharibia time. Na iambia mtu lazima tukataa. Kuna aibu ndogo ndogo. Inua mkono sema aibu ndogo ndogo kwa jina la Yesu nazikataa kwa maisha yangu. Nakataa aibu ndogo ndogo. Sema amen. Somebody shout hallelujah. Hiyo kitu ilinikuja kwa njia kubwa, maana mhubiri kuna kitu alisema. Mhubiri alisema kitu kimoja ikanishangaza. There are people who appear great outside but inside. Hiyo kitu iliniguza na njia kubwa sana. Hiyo kitu iliniguza, Mungu aliniongelesha na njia kubwa. Siongei kuhusu hiyo kanisa, nataka tutoke hivyo tuingie kwa Kenya. Sasa hatuongei kuhusu kule, tunaongea kuhusu there are people who look great, who appear great outside, but inside it is a empty. Na ukiweza unaweza empty ndege. Na akatuambia ndiyo maana Mungu angaliangi Nje anaangalia ndani, maana anajua nje kuna watu wanaosha vikombe nje, lakini unahitaji mtu mmoja tu achokose spirit yako, akuchochee, akuchokose. I think Kiswahili haina word mzuri, akustaa kile kiko ndani yako kitoke, kianze kulipuka. Sema amen. Inua mkono, sema kwa by the grace of God I shall do exploits. Kwa neema ya Bwana tutalipuka. Hautafika mahali masomo yako imefika. Unaweza enda mbele ya masomo yako, hautafika mahali nguvu zako ziko. Maana Paulo anasema I can do all things through Christ who enables. May the Lord enable you 2022. Utende zaidi ya masomo yako, utende zaidi ya nguvu zako, utende zaidi ya uweza na fikira zako. Sema amen. Maana kuna mwimbaji mmoja aliimba akasema, wewe ni zaidi ya vile tuliambiwa. Mungu wetu ni zaidi ya vile tuliambiwa, ni zaidi ya vile tulihubiriwa, ni zaidi ya vile tulihadithiwa, ni zaidi. That's why the Bible says, who is able to do exceedingly abundantly. May the Lord do exceedingly. Inua tu mikono yako ukaribishe hiyo neema ya exceedingly abundantly, more than our thinking capacity, more than your planata medulla. Somebody say amen. Who is able? Can somebody say, who is able to do exceedingly abundantly more than our medulla oblongata? Inaitangwa hivyo. Hiyo Mungu atukuzwe kama na, I can still remember that word. Maana nakumbuka nikifunzwa nikiwa form 2. Haikuevaporate. Geukia mtu muulize ili evaporate. Vitu uliofunzwa shule zangu hazija, hata za Sunday school I still remember, na za Standard 3 tulifunzwa nyimbo za Kikamba kule. Nina maino ya utamantingi. I still remember those kind of songs. Tuliimba folk song. Kwanza folk song, I was one of, nikiwa na msichana mwingine alienda kukaa na Bwana, tulikuwa tunaongoza folk song. Kwanza hakuna subject mzuri nilishika kama folk song. Hiyo ilikuwa subject. Hiyo nilishika na mwalimu alinipenda, alikuwa anaitwa Mr. Kinuthia. Alinipenda. Kuna wimbo ulikuwa na kitundu moja mbelele kutisa ngoni cha mbelele kutisa. Hizo folk song nilikuwa naziimba naenda, ni vile tu siku kitete ilikuwa inakuliwa. Hebu tuende kwa Bible sasa, tuangalie Bible Psalms chapter 1:14. Twende pale nikufunze mambo machache ya uzima na ukiyakamata utaenda mbali. Sema amen. Geukia mtu mwambie zaidi ya masomo yako, zaidi ya nguvu zako, Bwana anaweza kukupeleka zaidi ya uweza wako. Amini Mungu akupeleke zaidi ya masomo yako. Sema amen. Aya, twende pamoja. That is Psalms chapter 14, Psalms 114 verses what? Nianzie verses 3. Bahari iliona ikakimbia. Kila mtu aseme bahari iliona ikakimbia. Yordani ilirudishwa nyuma, milima iliruka kama kondoo waume, vilima kama wanakondoo. E bahari, kila mtu aseme he bahari, uliona nini ukimbie? Kila mtu aseme he Yordani, uliona nini urudi nyuma? Enyi milima, muliona nini muruke kama kondoo waume? Enyi vilima kama wanakondoo. Verse 7. Tetemeka e nchi mbele za uso wa Bwana, mbele za uso wa Mungu wa Yakobo. Augeuzaye mwamba kuwa ziwa la maji. Hapo Daudi anakiri ni mahali Israeli walipotembea wakawa na kiu jangwani. Mungu akamwambia Musa, piga mwamba, akageuza mwamba kuwa ziwa la maji. Sema amen. Geukia aliye karibu naye mwambie my neighbor, Tafuta uso wa Bwana. Miamba inaweza geuzwa kuwa maziwa ya maji, ziwa la maji. Anasema namna gani? Let me verse 8, augeuzaye mwamba kuwa ziwa la maji, jiwe ngumu likawa chemichemi. Sema amen. Geukia mtu mwambie jirani, Mungu aliyegeuza jiwe ngumu likawa chemichemi anaweza geuza maisha yako ambayo huoni kama kuna matumaini. Ukaambia ikwatu. Kuna jamaa mmoja aliongea na Kikamba akanikasirisha sana. Alisema ati kuna watu wananitegemea nyumbani. Pia ndo maana kwa ati kuna watu wananitegemea nyumbani. Kule nyumbani wako Nairobi, akasema kuna watu wanamtegemea kule nyumbani. Na akasema anashangaa sana maana hata yeye anajitegemea hapa Nairobi. So onakwatie kwa titi, kwa ndo maana kwa titi, onakwatie kwa titi. Yaani huyo mtu aliniumiza, maana wakati utasema au hata wewe haujitegemei. Ndugu, unafaa kuwa una imani kesho life yangu itakuwa mzuri. Hata kama leo ni kubaya, I can see my tomorrow. Mtu anaongea hivyo hata kama analala njaa, atakuwa na great future. Inua mkono sema, I declare my great future. Sasa maandiko yanatuambia tetemeka nchi mbele ya uso wa Bwana. Kwa nini tunatafuta uso wa Bwana? Maana uso wa Bwana ndio tu unaweza tetemesha nchi yote na milima iliyo ndani, bahari zilizo ndani ya nchi, mito iliyo ndani ya miji. Kile kinaweza tetemesha nchi na vilivyomo ndani ya nchi ni mtu anayetafuta uso wa Bwana. Israeli walipotembea na uso wa Bwana, bahari ya Shamu iliona ikakimbia. Sema yes. Yordani ikaona ikarudi nyuma, wakapita. Mimi nataka nitafute uso wa Bwana ili laana za Ukambani zirudi nyuma, Mutiso nipite. Maana ukipepa hii neema, hata urogwe utapita. Hata mahali generation ya kwenu haipitangi. Kwa hiyo bahari ya Shamu unahitaji uso wa Bwana. Yordani itarudi nyuma, bahari ya Shamu itakimbia, Israeli wakapita. Inua mkono, sema Baba, kwa jina la Yesu, wapende wasipende, ninaona nikivuka. Kama tumevuka virus za corona, utavuka hiyo laana, utavuka hiyo kisirani. Pigia Yesu shangwe. Inua mkono, sema by the grace of God nitavuka. Sema amen. Geukia aliye karibu, mwambie jirani, unajua hizo virus vile walizisifu? Unajua vile walitisha dunia mzima na hizo virus? Lakini kuna watu Mungu alikuwa ameordain na akasema hawa hata wajapopita katika bonde la virus hawataogopa mabaya, maana mimi Bwana wa majeshi nitakuwa pamoja nao. Naomba Bwana awe pamoja nawe. Aliyekuvukisha kwa virus atakuvukisha kwa hiyo kisirani. Kwa hiyo kampuni inaleta msukosuko, neema ya Bwana itakushikilia, utavuka hiyo season. Geukia mtu mwambie hiyo season ni mbaya ya kulipwa mshahara nusu, na muhindi anasema ni corona. Lakini nilifurahishwa na kampuni moja ya watu wanaofanya hapa kwa hii kanisa, walisema wao waliongezewa mshahara wakati wa corona. Hiyo kampuni nayo iko na watakatifu wengi, nikajua ni uso wa Bwana. Geukia mtu mwambie tafuta uso wa Bwana. Mwambie tena jirani, tafuta uso wa Bwana.